Hivyo hapo.
Haina noma.
Asante man.
Sawa.
Bosi kama Hiyo ni ya wiki sasa.
Hiyo sasa ni ya wiki sasa. Na kuingia shimo sasa.
Eh, mazi.
Nasukuma hii. Sawa. Tumetoka show na Shalkido. Thika mazee, TVS imefika Thika. Sasa tuweke fuel ya wiki.
Inafaa bana. Thank you so much, BC.
Eh, ndio hiyo sasa. Shalkido amerepresent.
Fresh. Boss.
Poa poa.
Sasa hii itaenda Mandera.
Sawa, iko sawa.
Mandera ama ni Mandera?
Tamwagika bro. Plan.
Weka hiyo tumbo ndio ikue. Thank you so much, sir.
Haina noma.
Asante man.
Sawa.
Bosi kama Hiyo ni ya wiki sasa.
Hiyo sasa ni ya wiki sasa. Na kuingia shimo sasa.
Eh, mazi.
Nasukuma hii. Sawa. You know I used to have a nini? A motorbike in Chengre.
Sasa inaenda mpaka Garissa sasa.
Imejaa mpaka inamwagika.
Imemwagika mpaka inamwagika.
Eh, wallahi.
Mayeng.
Ime overload.
Mayeng. Busi kama busi.
Sawa, wewe fika mtaani, tuongee baadaye.
Yeah, mtoto. Sawa.
Haya.
Thank you so much, sir. But mimi ni kadere.
Of course.
Eh.
Umetupeleka. Na uhatanishi.
Ah, siwezi. Hiyo nayo siwezi.
Ngurumo tuingie.
Ũrauga atĩa?
Ũrathiĩ atĩa?
Ndundumia ndundumia.
Toinuke, toinuke, toinuke.
Tũinũke mahani.
Toinuke, asante.
Tũikũrũke.
Ni aje?
Ndũkahĩtũke naniĩ.
Toinuke.
Atekana.
Tothie muciĩ.
Tuthiĩ mũciĩ saa.
Sawa.
Wagwa.
Kasoso.
Atekana.
Inuka, inuka. Utagongwa.
Hello guys and welcome back to Kenya 360 News. I go by the name Safra Gadimiti and you are much much humbled. Welcome to this YouTube channel. Shalkido ni jamaa ambaye alikuwa ametrend sana hivi majuzi akisema anataka kujitoa uhai kwa sababu maisha yameenda sengemnenge, maisha yamemwendea sengemnenge, na baada ya kutoa mini hit song hakukuwa na la kufanya na maisha ilikuwa imemgonga na alienda akafanikiwa akapata familia. Shalkido video zake zilitrend ambapo alikuwa anasema anataka kucommit suicide, na ndiposa Oga Obinna akamuita kwenye show yake pale kwenye Obinna Show na wakaweza kumraisia pesa ya kupata nduthi. Shalkido alikuwa analilia pikipiki kwa sana, na akasema akipata pikipiki, akiweza pata pikipiki hataweza kujiua ama hataweza kusumbua Wakenya akisema ako njaa ama analala njaa. Na ndiposa Oga Obinna akaamua achangishe pesa za pikipiki na wakamnunulia a new brand TVS motorcycle. Vile walimnunulia hiyo motorcycle, believe it or not, believe it or not, Oga Obinna na uzuri wake akatafutia Shalkido nyumba. Shalkido alikuwa analalia gunia, Shalkido hakukuwa hata na mahali pema pa kulala. Oga Obinna alirudi kwa mfuko yake na aka raise bado pesa za kutafutia Shalkido nyumba ambapo alihamia Mwihoko. So Shalkido alipopata pikipiki mpya alipata bado nyumba mpya ya one bedroom pale Mwihoko na akanunulia kila furniture. So Oga Obinna na utu wake uzuri akasupport Shalkido vizuri vizuri vizuri. Oga Obinna aka make sure that this gentleman ameweza kusimama tena na hata lilia wa Kenya. Lakini jana Jana kuna taarifa ambazo zimetrend ambazo watu wamekuja huku kwenye social media na kuanza kuharibia Oga Obinna jina, wakisema Oga Obinna anataka kutoa Shalkido sacrifice. Lakini wacheni niwaambie mpenzi mtazamaji wa Kenya 360 News, Oga Obinna is that someone mwenye alisikia kilio ya Shalkido. Alisikia kilio cha Shalkido ambapo hakuna mtu mwingine alikuwa anasikia hicho kilio, na ndiposa akamnunulia kipiki na one bedroom house. Lakini Wakenya ni wale wale. Kwenye comment section wamekuwa wakitukana Obinna, wengi wamekuwa wakimsurubisha, ambapo wanasema juzi ambapo Shalkido alipatana na accident at 4 am. Kwa nini hakubeba ati Shalkido na gari yake na Shalkido alikuwa mlevi? Hiyo ndio swali watu wamekuwa wakijiuliza pale kwenye social media, wengine wakisema alikuwa anataka kumtoa sacrifice. Lakini mkumbuke vizuri, Oga Obinna yeye ako na gari yake na Shalkido bado ako na pikipiki yake. You see? So hiyo usiku Oga Obinna alienda akajazia Shalkido mafuta full tank. Alimjazia pikipiki yake, na ukitazama hata hiyo video enye nimekupostia hapo, Shalkido hakai mlevi. Shalkido anakaa alikuwa fine. Ni vile tu accident inaendaga na ina take place. Lakini Wakenya wengi wanataka kusurubisha Oga Obinna kwa sana. Wanasurubisha Oga Obinna kwa uzuri wake. Mkumbuke hata Yesu alitenda wema na watu tu hawa watu ndio walimsurubisha. So sijui kwa nini watu wanaingilia Oga Obinna pale kwa social media. Na unakumbuka wakati Shalkido alikuwa akilia anataka usaidizi, hakuna blogger yoyote alitokea kusaidia Shalkido isipokuwa Oga Obinna. Na kitu moja mnajua, ajali haina kinga wala kafara. Na vile sasa Shalkido amepatana na ile accident, watu wameanza kusema ati zile vitu zenye Oga Obinna alimpea ndio zinataka kumsacrifice. Lakini believe it or not, Oga Obinna is that person mwenye roho mzuri. Yeye ana hiyo roho yenye Wakenya wanashinda wakipost huku wakisema Oga Obinna alimsaidia akiwa na roho moja. Oga Obinna alisaidia Shalkido ili aweze kujikimu kwa maisha. Hata ukicheki hiyo video yenye nimekupostia hapo, alimjazia full tank na moyo wake wa ukunjufu. Yaani alimjazia hiyo full tank ndio huyu jamaa aweze kwenda kusaidia familia yake, aweze enda kutafutia mtoto wake. Lakini ni ile tu enye ajali haina kinga. Shalkido akitoka kwa hiyo event, na unaona baka vile alipatana na Obinna kwa hiyo event, Oga Obinna alimfurahia akaona enyewe mtu mwenye nimeshika mkono ameweza kuprosper na ndio ameweza kuanza kwenda mpaka show. Na mnakumbuka vile Obinna alifanya Shalkido interview. Shalkido alianza kuitwa baka kwa show za TV na akaanza kupiga baka show kule Mombasa. Lakini wacheni niwaambie kitu moja, watu wenye wanarogaga mtu ni wale watu wanakuwaga very close to you. Shalkido kuna mtu alimrogaga, na wakati wale wachawi waliroga Shalkido, waliona Shalkido nyota yake imeanza kurudi, nyota yake imeanza kucome back, nyota yake imeanza kurudi, ameanza kusapotiwa. Yule yule mchawi mwenye alikuwa amemfichia nyota yake, alipoona Shalkido amenunuliwa pikipiki, alipoona Shalkido amemove kwa nyumba mpya, huyo mchawi mwenye alikuwa amemroga kwa usanii wake hakufurahi. Aliona ni vyema amroge na apate accident. Sasa believe it or not, saizi Shalkido ako ICU. Hapa sioni kama kuna vile Obinna amehusika na accident ya Shalkido. Oga Obinna is just a good Samaritan. But ule jamaa mwenye alirogaga nyota ya Shalkido ndiye bado anafikia Shalkido na anataka Shalkido aishe na aishe na aishe kabisa. Right now Shalkido aziendesha pikipiki. Right now Shalkido aziingia kwa studio aimbe. It means kuna mtu mmoja ambaye hakufurahiaga wakati aliona Shalkido amelais kwenye star yake. Kuna mtu tu hakufurahigi, kuna mchawi mmoja hakufurahiaga vile aliona the star ya huyu boy, na vile aliona Oga Obinna amekuja kuilaise tena akamroga, na ndio huyu kijana sasa ako ICU, alipata accident mbaya. Ile kitu nitaambia wasi, watu wache kusingizia Oga Obinna. Oga Obinna is a good Samaritan mwenye alipatia Shalkido a shoulder to lean. Lakini vile watu wanamsulubisha huku wakisema ati anajua what is going, ati ni nini anajua kilifanyikia Shalkido. Oga Obinna hata akijaza ile full tank alimjazia na roho moja, ati wewe ni best yangu na nataka uende usaidike. Ile pesa yenye ulikuwa nayo we tumia mama, lea mtoto, mimi nakujazia full tank, ndio kesho ukiingia mboka uweze kupata pesa na hiyo pesa uweze kusave.
So ile kitu mimi ndaambia wase, watu wache kusingizia Oga Obinna. Oga Obinna is a good Samaritan to this gentleman. Hata kama saizi amelala KU manze, tuna wish quick recovery. Na mimi kitu yenye naombea Shalkido manze, Shalkido manze, Mungu tu ampe nguvu na Shalkido arudi akiwa healthy manze, akuje aambie watu kwenye kamera vile Oga Obinna amemfanyia mambo mazuri. Lakini watu mwache kusurubisha watu wale wengine vile mnasurubisha Oga Obinna huku kwenye online mkisema yeye ndiye anajua kenye inakula Shalkido. Mkumbuke Oga Obinna ndiye ameshikilia huyu jamaa vile alikuwa kwa street akitumia mihadarati, vile alikuwa anataka kujinyonga, yeye ndiye alisikia kilio chake na akakuja akamsupport. So hii accident yenye imetendeka hapa juzi, sio Oga Obinna alikuwa ameplan, sio Oga Obinna ati hiyo mafuta yenye aliweka ati ilikuwa nini nini ama nini. No, it is just an accident. Lakini kitu ingine bado tunaambia vijana, mwache kuendesha hizi motorbikes mkiwa on ina hali, hakuna mtu mnakimbizana naye juu unapata wakati unagonga chini, hii mwili haina spare, na mavijana wengi wamelose maisha juu ya pikipiki manzi. Hivyo ndivyo kunaendelea, na huku ni Kenya 360 News. Mimi ni